Kwanza ni declare interest kwamba kuanzishwa kwa benki hii ambayo iko sasa, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wali sacrifice muda wao mwingi pale mwanzoni, na nitoe ufafanuzi wa swali moja ambao niliulizwa wakati napambana na wenzetu wa Benki Kuu kwamba benki ya ushirika ibaki. Wakati wetu tulikuwa tunapambana benki zote mbili za ushirika, benki ya Kagera Farmers Cooperative Bank na Kilimanjaro Cooperative Bank zibaki kwa sababu jinsi tulikuwa tunaona sisi. Niliulizwa swali na mmoja wa wakurugenzi wa Benki Kuu kwamba kwani wanaushirika wanahitaji nini, benki au huduma za kibenki? Si kama naeleweka hilo swali ninaloulizwa. Wanaushirika wanahitaji nini, benki au huduma za kibenki? Kama huduma za kibenki, mbona kote huko zipo? CRDB watakuwepo, NMB watafanya, wengine watakuwa, wote hao wanafanya huduma za kibenki. Kwa nini nyinyi mnataka benki? Jibu langu lilikuwa hili na nataka lionekane pia hapa kwamba sekta ya ushirika ni sekta ya kipekee mno, ina mahitaji yake ambayo mtu mwingine hana, hawezi kuwa nayo hayo mahitaji. Kwa hiyo unahitaji kuwa na benki ambayo inaifahamu hiyo sekta vizuri. Sio swala tu la benki, sio swala tu la huduma za kibenki. Ziko huduma za kibenki ambazo wanaushirika wanazihitaji, sio rahisi kwenda kuzipata kwenye hayo mazingira mengine. Kwa hiyo wakati tunapambana benki hizi zibaki, baadaye tukashindwa benki moja, lakini hii moja ikabaki na ndiyo iliyosababisha leo tuwe hapa. Kwa hiyo kwa maoni yangu kwamba kuwepo kwa benki hii kunaweza kuleta maendeleo makubwa kwenye sekta ya ushirika, kwa sababu wale watakaokuwa kwenye management na taaluma hii kwenye benki hii watakuwa ni watu ambao kwanza watafanya utafiti wa huduma gani za kibenki wana ushirika wanazihitaji. Nakushukuru Dr. Bashiru, umesema kwamba hata marehemu Sokoine alisema kwanza kufanyike utafiti, na hii niseme kwa sababu management mko hapa na bodi ya benki mko hapa. Cha kwanza mjiridhishe kwamba huduma mnazozitoa kwa vyama vya ushirika ni zile vyama vya ushirika wanazohitaji, sio kufuata mkumbo kwa sababu ni benki. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu na uhakika hizo huduma zipo zinazotakiwa na wanaushirika, na wanaushirika wako tayari. Na uzuri wa benki hii ni kwamba kwenye ushirika tunasema mwanaushirika kwanza ni mmiliki wa hiyo taasisi, lakini pia ni mtumiaji wa huduma wa hiyo taasisi. Umeona, sijui kama watu wananielewa vizuri hapo. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya vizuri benki hii ni mkubwa kuliko watu wanaofikiria, kwa sababu anayemiliki hii benki ndiye anayetumia anatumia hizi huduma za benki hii. Na kwa hiyo kwangu ni washauri wanaushirika wote wajue umuhimu wa kutumia benki hii ya kwao, kwa sababu wanayo mahitaji muhimu, mahitaji mahususi ya kwao ambayo benki inabidi iwafanyie kazi.
Nikushukuru sana Bwana Tito Haule, wewe ni mwenyekiti wa bodi ya Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania, lakini pia nichukue nafasi hii kukushukuru Profesa Alfred.